Tangazo la nafasi za kazi Halmashauri ya Wilaya ya Shinyanga. Nafasi zilizotolewa ni pamoja na msaidizi wa kumbukumbu daraja la pili, hapa kuna nafasi nne, na dereva daraja la pili kuna nafasi 10 za ajira. Masharti ya kudumu baada ya kupata idhini ya kutangaza nafasi za ajira kwa kibali kutoka kwa Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais. Sasa hapo kuna msaidizi wa kumbukumbu daraja la pili nafasi nne. Sifa za mwombaji: uwe na cheti cha kidato cha nne au kidato cha sita, lakini uwe na stashahada NTA level 6 katika fani ya utunzaji wa kumbukumbu. Lakini pia kuna dereva daraja la pili, hapa kuna nafasi 10. Dereva uwe na cheti cha kidato cha nne au leseni ya daraja E au C, lakini pia uwe na cheti cha driving, basic driving course kutoka VETA au chuo chochote kinachotambuliwa na serikali. Waombaji wote wawe ni raia wa Tanzania, lakini waombaji wote wawe na vyeti halisi kuanzia cheti cha kuzaliwa mpaka cheti cha kidato cha nne, kidato cha sita pamoja na vyeti vya taaluma. Lakini pia barua ya maombi isainiwe na mwombaji. Waombaji wenye mahitaji maalum, special needs or disability, wanatakiwa kuainisha kwenye maombi yao. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 29 mwezi wa 8 2025. Kumbuka kuambatanisha barua yako ya maombi ya kazi iliyosainiwa pamoja na vyeti vya elimu. Barua zote za maombi ziandikwe kwa Mkurugenzi Mtendaji, Halmashauri ya Wilaya ya Shinyanga, SLP 113, Isalamagazi, Shinyanga. Maombi yote yatumwe kwa njia ya kielektroniki kupitia mfumo wa Ajira Portal. Maombi yatakayotumwa nje ya utaratibu huu hayatashughulikiwa. Kwa wewe mfuatiliaji wa channel ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii, share video hii. Lakini pia unaweza kujiunga na grupu letu la WhatsApp ili kuweza kupata update zote kuhusu ajira pamoja na elimu. Asante na karibu.